Tuliona pia kwamba Mungu anafanya mambo fulani nje na taarifa, nje na kukwambia, anakuandalia vitu ama watu ambao watakusaidia kwenye kusudi, ambao wakija watasababisha wewe kufanya kila kitu kwa hali ya kawaida, kwa hali ya uzuri. Amen.
Amen.
Unajua, usipende kuwahi sana kutoka hapo ulipo, kwa sababu kuna sehemu unatakiwa kufika ukutane na vitu ama watu ambao Mungu kashawaandaa.
Amen.
Na ndio maana muda mwingine Mungu anakuchelewesha.
Yes.
Amen. Mungu anakuchelewesha.
Amen.
Wewe unahisi unachelewa, lakini kuna kuchelewa ambako sio kuchelewa, ni kutengenezwa, kujengwa, ili utakapofika mara ambapo unahitajika vitu vitokee, kwa sababu kuna watu na kuna mbegu tayari Mungu kashapanda.
Yeah.
Niliwapa mfano nikamwambia Elizabeth alikuwa tasa, manake aliwahi kuolewa kabla ya Mariamu. Alikuwa tasa, akuzaa. Mungu alifunga tumbo la Elizabeth. Umeelewa hapo?
Amen.
Alipofunga lile tumbo, nini kilitokea? Wakati malaika Gabrieli anamtokea Mariamu, anamwambia sasa, sikiliza, limebarikiwa tumbo lako, lakini sikiliza, kuna ndugu yako Elizabeth ambaye tayari sasa hivi ana mimba ya miezi 6. Amen.
Amen.
Mimba ya miezi 6. Kwa hiyo sasa Mariamu alipoondoka, waliposalimiana, ile salamu mtoto wa ndani akasikia, akacheza, manake destiny na destiny zikakutana. Kwa nini?
Hallelujah.
Sikiliza, manake kama Elizabeth angewahi kuzaa, Yohana angezaliwa muda ambao Mungu hakupanga, manake Yesu asingempata mtu wa kumtangulia.